There is a power in the name of Jesus. Riko shaka mandes. Kuna nguvu, kuna uwezo. Kuna mtu, usishangae mtu, wewe mwenyewe una shida fulani, pita hapa mbele, achana na huduma inayoendelea kule nyuma. Na nyinyi mnaoendelea na huduma huko, ombeni juu ya huyo mtu, msaidieni, ombeni, hizo ni pepo, na tumepewa mamlaka katika jina la Yesu kuzikemea hizo pepo kwa jina la Yesu. Kuna neema ya Bwana kwenye madhabahu ya Bwana tunapoliita jina la Bwana ili kuwasaidia watu. Unasikia? Wewe kama huombi, kuna watu wengine wanaomba, lakini nakwambia ulimwengu wa kiroho wa Mungu ni dhahiri na ulimwengu wa kiroho wa shetani ni dhahiri. Nakwambia kama ingekuwa ulimwengu wa kiroho wa shetani sio dhahiri, maana yake wachawi wasingekuwepo, lakini kwa kuwa ni dhahiri, ndio maana wapo waganga wa kienyeji wapo, na ndio maana tunaita maombi, kwa sababu tunamjua Mungu aliye dhahiri, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Hatutaona sawa watu waingie kwenye hii madhabahu na watoke hawajafunguliwa, hawajasaidiwa. Haitakuwa na maana uwe na maneno alfu ya kwamba Mungu anaponya wakati unatoka na shida zako, wakati unatoka bado unaonewa, wakati unatoka bado hausaidiwi. Kuna faida kusema neno moja, Mungu anaponya, na Mungu ukaamini ndani yako na uponyaji ukatokea, kwa sababu uponyaji huwa unatokea kwa mtu anayeamini. Ndiyo maana Yesu kila wakati alipomponya mtu alimwambia imani yako imekuponya. Maana yake ule uweza wa kuponya ulikuwepo kwa Yesu, lakini wanaohitaji kuponywa walikuwa wachache. Kwa hiyo yule mtu ambaye yuko tayari kupokea, kama mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12, haijalishi watu walimpapasa Yesu, wengi walikuwa karibu naye, lakini hawakuwa na imani, isipokuwa yule mwanamke alikuwa na imani ya kwamba nitapokea uponyaji. Ndio maana alichukua hatua ya kiimani ili aguse pindo la Yesu na uponyaji ukatokea. Kwa hiyo ndani ya kanisa ninakwambia kuna nguvu za Mungu ziko mahali hapa, na mtu mwenye imani atapokea, atakuja na ushuhuda, atainua ushuhuda, kwa sababu kuna tofauti ya mtu asiye na imani na mtu mwenye imani. Mtu mwenye imani na haya ambayo tunayaomba akayapokee katika jina la Yesu. Mungu awakumbuke, Mungu awasaidie kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziwasaidie mchana wa leo. Ninaombea neema ya Mungu iwasaidie zile nguvu za shetani, pepo wa giza, roho za uchawi, roho za mizimu, ndoto zote zinazotokana na mizimu, ninakata, ninaweka nguvu za Roho Mtakatifu ziingie ndani, upate ndoto zinazotokana na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, Kwa jina la Yesu, achia. Na kupinga. Achia maisha. Haya sasa. Toka, piga kelele, toka nje. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu akuponye, akusaidie, akufungue kutoka kwenye mateso kwa jina la Yesu. Toka roho za giza, roho za walezi, achia ndani yako. Toka kwa jina la Yesu. Na kupinga kwa jina la Yesu. Kila roho za giza, haya nenda, achia. Jesus my God. Asante Roho Mtakatifu kwa uponyaji. Nguvu za Mungu ndio hizo kukusaidia binti. Yesu anakufungua katika jina la Yesu. Yesu anakufungua kwa jina la Yesu. Haya sasa, mapepo aga ndani yake, aga, aga, toka kwa jina la Yesu, aga, toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto, moto wa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Toka roho za giza, magonjwa, laana, mikosi, roho za mizimu, toka, achia, toka, nenda kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu. Toka roho ya uchungu kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa moto. Haya nenda, mapepo, magonjwa, toka, haya nenda katika jina la Yesu. Rapa shende mosikita. Kwa jina la Yesu, pokea msaada wa Mungu, pokea uponyaji wa Bwana. Mungu akusaidie, Mungu akuguse, usiende. Katika jina la Yesu, Mungu akufungue roho za magonjwa, roho za mapepo, roho za laana, toka katika jina la Yesu. Pokea uzima na afya, pokea uzima na afya kwa jina la Yesu. Sogea huku, sogea huku, sogea huku, sogea huku, sogea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uweza na nguvu zako. Mungu mponyaji na msaada wetu, kwa jina la Yesu. Namleta mdogo wake mikononi mwako. Mungu unayeponya na kusaidia watu, ponye, msaidie mdogo wake kwa jina la Yesu. Ninakataa magonjwa juu yake kwa jina la Yesu. Magonjwa toka ndani yake, natamka awe na uzima na afya kwa jina la Yesu. Jesus my God, kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa, pokea neema ya Bwana, pokea mkono wa Mungu. Kila roho za giza, mapepo na roho za kuzimu, toka ndani yake, achia kwa jina la Yesu. Roho zote za giza achia, fire, toka kwa jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu. Yes, pokea kufunguliwa kwako. Roho za machozi, roho za huzuni, toka, toka sasa, achia, achia, achia kila neno, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, toka, toka. Hebu inuka niangalie, inuka niangalie, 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 tazame huku, tazame macho, tazame, inuka, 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 mtazame, fungua macho, mtazame, fungua macho, fungua, fungua, fungua macho, tazama. Jesus, in the name of Jesus. Fungua tena macho niangalie, tazame tena. Fire on you. Kwa jina la Yesu, achia maisha yako. Pepo uliyelaaniwa, toka, achia, toka, achia kwa jina la